Ngoma, tulia hivyo hivyo. Dosari.
Kaenda wapi jamani, mbona harudi? Wifi, shemeji, kuna nini? Mbona mnalia tu siwaelewi?
Shemeji, unaweza ukaniambia
Vipi wifi?
kaka alipotoka amekuaga anaenda wapi?
Kakako ametoka hapa, mfanyakazi wake Mo amepata ajali, anahitajika haraka, ametoka. Kwani huyo Mo kafanya nini?
Shemeji, hivi ninavyokuambia kaka yuko hospitali. Inasemekana amevamiwa njiani na watu wasiojulikana.
He?
Wamempiga sana. Hawezi hata kuongea.
Unasema?
Du, hii mali kweli tutauza? Kama Mpemba ndio huyu mtaani.
Shemeji. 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 Shemeji, amka.
Shemeji. Naongea na Kani. Kani dereva bajaji. Nilikuwa na shida na bajaji sasa hivi. Ukifika hapo barabarani, barabara kubwa hapo Iringa Road, utaingia mkono wa kulia, njia ya vumbi. Utapandisha moja kwa moja utakutana na geti fulani hivi, nyumba ambayo ni geti leusi. Sasa hivi ndugu yangu nina shida sana. Shemeji. Wai ndio.
Na rafiki yangu Ngoma ni wa leo wa kesho.
Geuza hapo ndugu yangu, pata njoo nisaidie huko ndani. Hapa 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 hapa. Njoo nisaidie. Changamka wewe, njoo nisaidie huku. Wewe nishike vizuri wewe. Ukiondosha shemeji yangu. Wai kidogo. Njoo shike hapa. Unazuba zuba nini? Mwagize miguu hiyo.
Mimi nahitaji kuitwa mama. Na ni muda sasa. Kila siku nakwambia acha hayo madawa yako. Hutaki.
Sasa swala la kuitwa wewe mama Hamisa, achana na huo ushangingi wao wanaongea ongea huko.
Mume wangu, sio maneno ya watu. Nimekwambia mimi mwenyewe ndo natamani kuitwa mama. Na ni muda sasa.
Wewe au sio? Nisikilize mimi, tufanye vile ambavyo mimi nataka na mimi ninachokwambia. Mwisho wa picha kwamba wewe utakuwa mama na mimi nitakuwa baba, au sio? Mungu ndo anabariki, au sio? Mungu ndo anatoa, Mungu ndo anapanga.
Fikiria hapa wewe ni baba wa nyumba. Tuna wapangaji pia. Hivi wanakuchukuliaje kwa hizi tabia ambazo unaonesha?
Na kuhusu wapangaji, acha waseme watakavyosema, hizo ni sawa na kelele za mbu tu. Mimi siwezi kosa usingizi kwa kelele zao, ila wewe una maisha yetu mimi na wewe ni ya kwangu mimi na wewe. Mimi mwenyewe sipendi kwa hali hizi ambazo nazipitia, haswa hii hali ambayo saa hizi naisikia. Mimi sipendi, natamani tu niwe kama wanavyoishi wengine, na kwa sababu mimi ni mpambanaji na naweza kwenye swala la utafutaji na uwezo yaani sijui nisemeje, mama mtu sema nini, sijui nianzie wapi. Natamani kuacha leo kesho, niachane tu na mimi.
Sasa kwa nini usiache?
Hapo ndo tatizo. Kuna hali nazipitia nashindwa. Kwa sasa hivi wewe ndo msaada kwangu, nisaidie kadri uwezavyo ili nitoke hapa, alafu tukivuka hapa maisha tunakoelekea ni raha tu. Hamisa, amini.
Unataka nikusaidie?
Ndio.
Twende chumbani tukapumzike. Ndio msaada wangu.
Mimi si mkeo.
Hilo linawezekana Hamisa. Wala mimi sina cha, yani siwezi kupinga. Kama una 5,000 nisaidie basi kwanza. Niende mtaani huko afu nikirudi tunapumzika. Nikienda nikirudi sitotoka tena hapa mpaka pindi nitakapohakikisha kwamba nimekaa sawa.
Yaani hilo ndo nilikuwa nataka nikwambie. Unipe 10,000 nikanunue mchele umeisha humu ndani na unga. Maana sielewi humu ndani.
Hamisa, hebu sikiliza. Kama kuna sehemu yote ambayo unaweza ukaenda ukakopa, kakope hiyo shilingi 10,000, 5,000 ufanye mipango ya nyumbani hapa, alafu 5,000 nisaidie mimi.
Ina maana wewe hapo huna hela?
Kama ningekuwa na pesa ningechukua nguo zako Hamisa na kutaka kwenda kuziuza. Leo hii nguo umenipukutisha mwenyewe, umechukua nguo zako. Na mimi wewe ndo faraja yangu na wewe ndo kunifikisha mimi sehemu sahihi. Leo hii tuondokane na maisha haya tunaishi sasa hivi, nisaidie hilo.
Cha kufanya mimi nina 5,000.
Kia Mungu, ngoma wa watu maskini. Yaani hata kama mtu amekuuzi vipi, ndio kiasi cha kufikia kumpiga namna hiyo kichwani jamani. Mungu amsaidie tu kwa kweli apate kupona. Sasa akifa si ndio itakuwa balaa hii?
Yaani ndugu, hilo swala la ngoma mimi limenisikitisha sana.
Na vipi Sandra naye taarifa hii anayo?
Yaani umenikumbusha, ngoja nimpigie hapa.
Hebu jaribu kumpigia.
Naye atapokea. Vipi shosti? Ya kuota sio mazuri, mtaa umezizima.
Lakini hiyo 5,000 nitaenda nikanunue sawa, nikaimee.
Kama una 10,000 nipe mimi 5,000, 5,000 naenda kaemee, alafu 5,000 mimi ngoja nikachezeshe mtaani, nikirudi.
Asa mimi nakwambia nina 5,000. Mimi 10,000 itatolewa. Nina 5,000 tu. Na hiyo 5,000 nakukopesha. Maana utakapoipata utanirudishia. Si?
Basi poa. Fanya hivyo.
Aya, poa, ngoja mimi niende.
Ehe, bosi. Shikamoo.
Mara habari yako?
Mzima.
Safi.
Na masiku.
Karibu. Ingia.
Bosi wangu.
Ndio, ndio.
Nilikuwa napata moja moja hapo. Nilikuwa naendelea kukungojea.
Naona umechangamka.
Ah, za masiku.
Ah, safi.
Yaani nimefurahi sana ulivyorudi. Maana biashara ya madini sasa hivi haijachangamka kama mwaka jana.
Lakini hata hivyo umepambana sana. Yaani umepambana vilivyo.
Ni kweli nimepigana. Yaani kwanza umerudi Ufaransa, nilikuwa najitahidi sana kukutafuta. Ila nimekuwa vigumu sana kukupata. Ila kuna vijana waliniambia wana almasi. Ila changamoto niliyoipata ni kupata mtu wa kumuuzia. Kwa sababu kupata mteja ni tatizo saa hizi.
Yaani kuna Ngoma sasa hivi kalazwa hospitalini, kuna yaani amevamiwa na watu ambao wasiojulikana. Wamempiga na kitu kichwani. Hapa alipo yupo hospitali hana hata fahamu.
Dosari.
Haya.
Vipi?
Kitu alichonijibu Sandra.
Kasemaje?
Amesema haimuhusu.
Haimuhusu?
Amesema haimuhusu hata wangemuua tu. Yaani
Sandra huyu anasema yeye haimuhusu hata wangemuua. Yeye si ndio mpenzi wake jamani, yeye kuongea maneno kama haya kweli? Haki ya Mungu. Isije ikawa yeye ndo amesababisha haya.
Hapana. Sandra hawezi kufanya. Alafu mbona kaondoka jana tu?
Unakwenda wapi?
Okay, sasa ninachotaka kukwambia ujitahidi kwa sababu muda sio mrefu naenda Ujerumani. Kwa hiyo fanya kila njia ili tufanye biashara na hawa watu ili muda ukifika mimi niondoke zangu Ujerumani.
Ndio maana nimekutafuta. Basi sawa. Mimi wale vijana nitaongea nao. Nitawatafuta, tutaongea ili tulimalize hili swala haraka kabla hujaondoka.
Okay. Basi ungefanya hima.
Basi sawa, nakutegemea sana bosi wangu. Maana yake wewe unaweza ukawa msaada kwangu sasa hivi.
Yaani wewe usijali, tuko pamoja.
Mimi nikuache.
Mimi ngoja niwahi na mishemishe nyingine.
Haya, karibu bana.
Tutawasiliana. Asante sana.
Haupati moja nini?
Mimi tayari.
Haya.
Dosari.